Kwa hivyo tuzidi kuomba na tuzidi kuombea hata watoto wetu, hata wale ambao wako mjini, tuzidi kuwaombea, manake wanadamu wamebadilika wakawa na roho ya unyama. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wamekuwa na roho ya unyama, na ni kuzidi kuomba ili Mungu akaweze kuingilia kati, akaweze kutusaidia na akaachilie ulinzi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usichukulie rahisi wakati unapoambiwa omba, hakikisha unaomba. Unapoambiwa tafuta Mungu, hakikisha unatafuta Mungu. Usichoke kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, usichoke. Mungu ndiye anayetulinda na ndiye anayetufanyia haya mambo yote ambayo tunayaona siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kumwambia Mungu wetu atusaidie na atuwezeshe ili kumtafuta zaidi. Ningependa tushiriki neno la Mungu. Acha nikaweze kuomba ndio tuendelee. Baba, nakushukuru na kuinua. Asante Bwana ni kwa ajili ya asubuhi njema. Umekuwa Mungu mwaminifu, umetulinda Bwana, umetutetea, umetupigania. Umeweza kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Tunasema ya kwamba unaweza. Asante kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa ulinzi wako wa ajabu. Kama sio wewe Bwana, tungelikuwa wapi? Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya ulinzi wa ajabu. Asante hata kwa ajili ya kutegua mitego mingi. Asante Bwana hata kwa ajili ya uhai. Twaliinua jina lako, twalibariki. Pokea sifa Bwana na ukaendelee kutenda mema. Naposoma neno lako Bwana, ukanene nami ili Bwana nikaweze kunena na watu wako, na Bwana kila mmoja akaweze kupata hatua mpya kupitia kwa neno lako. Baba, unaweza na unatawala. Ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Nataka tushiriki neno katika kitabu cha Nehemia. Nehemia mlango ni wa 4 kuanzia kifungu cha kwanza na kuendelea. Soma kwa uwezo wa Bwana. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Verse 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutiane moyo asubuhi ya leo. Tunaona hapa ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umebomoka na Nehemia akapewa mzigo na Mungu kuweza kufanya nini? Kuweza kujenga ule ukuta wa Yerusalemu. Na tunaona ya kwamba Nehemia alikuwa na pingamizi nyingi sana. Akawa anapingwa vikali, akawa anazuiliwa vikali, akawa anaambiwa hawezi lolote, hawezi kufanya chochote, hawezi fika mahali, hataenda mahali. Akadharauliwa, akadhihakiwa, akaambiwa hana nguvu yoyote, hana uweza. Lakini tukiangalia siri ya Nehemia, alikuwa anaomba Mungu, alikuwa anamuita Mungu, alikuwa anamcha Mungu. Na ikawa haya mambo yalivyozidi sana, kudharauliwa, kudhihakiwa, mambo mengi tu, kufitiniwa na kuona ya kwamba vile hawezi, Nehemia hakuendelea kupigana na wao. Hakuendelea kupigana na yule adui, hakuendelea kupigana na Tobia na Sanbalati. Bwana Yesu asifiwe. Akamgeukia Mungu, akamlilia Mungu, akaanza kumwita Mungu, akaanza kumwambia Mungu, akaanza kumwelezea, akaanza kulia mbele za Mungu, akafunga, akaomba. Nehemia alifunga, akachukua saumu, akasema hapana, haya mambo yamezidi, wacha nimwite Mungu. Katika hii hali wacha nimtafute Mungu. Ni kweli kuna hili na hili, lakini wacha nimwite Mungu. Ni kweli kuna mambo mengi yanayoendelea, lakini wacha nimwite Mungu. Na katika hali ya kumwita Mungu, ukiendelea kusoma Utaona ya kwamba Nehemia aliendelea na mpaka akafaulu, ijapokuwa maadui walikuwa wengi, Masanbalati, Matobia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata siku ya leo, chochote kile ambacho unachotaka kukifanya, ujue ya kwamba kuna matobia wengi katika maisha yako. Sanbalati ni wengi katika maisha yako. Utashinda namna gani? Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Matobia ni wengi wanaokupinga, wanaokuzuilia, wanaonena vibaya juu yako. Wakiona unafanya mambo, wanaanza kudhihaki, wanaanza kudharau, wanaanza kuongea, sasa huyu hata hawezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akadhihakiwa, akaambiwa hata ule ukuta alikuwa anajenga, angepanda mbweha angeubomoa. Tena wanasema ni ukuta wa mawe, alafu wanasema mbweha angepanda. Si hayo ni madharau? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini wakaendelea kuuliza, je, ataweza kutoa dhabihu? Bwana Yesu asifiwe. Ujue adui huwa anakupinga hata usitoe dhabihu. Atu wanauliza Nehemia, anaweza kutoa dhabihu? Na Nehemia akasikia haya mambo yote, akasikia, akasikia. Hakukasirika vile huwa tunakasirika. Sisi huwa tunakasirikia maadui. Hey. Name mwana onde nzera ubu na ubu. Goja, ubona. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo, unamuita Mungu. Nehemia akamuita Mungu, akamlilia Mungu, akafunga, akachukua saumu, akasema, Mungu nataka nikuone katika kazi hii. Jina la Bwana liinuliwe. Mambo ambayo umeanzisha katika maisha yako, ni lazima ukaweze kutambua Sanbalati wako ni nani, Tobia wako ni nani, na usiende kupigana naye live. Pigana naye kwa magoti. Omba Mungu, mwite Mungu usiku na mchana, mlilie Mungu. Hata ukitana naye usianze kumuonyesha ati umejua. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie tu kwa furaha, uko salama. Nashukuru hata mimi nimelindwa. Hivyo pita, nenda zako. Usianze kukasirika, atajua huyu kama amejua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa watu wa namna hiyo tutamshinda huyu adui. Jina la Bwana liinuliwe. Acha tusome verse 4. Maandiko yanasemaje? Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Uwarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Tunaona Nehemia aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuka akaanza kumlilia Mungu. Sikia e Mungu wetu vile tunavyodharauliwa. Hebu imagine uanze kujenga nyumba yako, alafu jirani aje akwambie mbweha anaitwaje Kitaita? Atambisika chikatoka aha, hebu nyaba, hebu mu ukuta wako wa kindu. Ama vile tulianza kujenga kanisa hivi, alafu adui akuje aseme hata mbweha angekuja hapa angebomoa ukuta. Utasikiaje kama uko mshirika? Si utasikia kuumwa. Lakini utafanyaje sasa? Natakana una deal na hiyo kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Si huko ni kudharauliwa, ni kana kwamba anaona hakuna kazi ambayo inafanyika hapa, huu ni upumbavu unafanyika hapa. Lakini tunaona Nehemia akaanza kuomba, akaanza kumlilia Mungu, akaanza kumwita Mungu, akaanza kumwambia, sikia e Mungu wetu vile tunavyodharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakatekwe katika nchi ya uhamisho. Na aliomba maombi mafupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiustiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele yao wanaojenga. Haida ikawa ni mradi umeanzisha, unaogopa yale maneno madogo madogo. Nataka nikwambie, omba, piga magoti. Haida ikawa ni vile unaishi, unaogopa vile watu wanaongea, piga magoti. Ukisikia wakiongea, endelea kuomba.
Ukisikia wameongea leo, endelea kumuita Mungu zaidi. Ukiona lingine limetokea, endelea kumuita Mungu zaidi. Ukiona lingine limetokea, mwambie Mungu. Na unapomwambia Mungu, anaweza yote. Hata tumeimba hapa, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Ubuti kakabora mwatafakari ichumu. Anaweza yote. Yesu mwambie. Unajua huwa tunajengwa hata kupitia kwa praise. Anaweza yote, Yesu mwambie. Hata ukiona mtu ametulia tu ati haimbi, utashangaa, manake wimbo wenyewe unakuhubiria. Anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Verse 6. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo point tumeishika. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Chochote unachokifanya, kama huna moyo wa kufanya hicho kitu hakitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Manake utafika mahali ukate tamaa, useme kama watu wananiongelea hivi, hapana, mimi naachana na hii, mimi naachana nayo kabisa, sitaki kuongelewa, nataka tu nitulie. Acha nikwambie mpendwa, hautafika mahali. Lakini kama unaona watu wanakuongelea na unaendelea kusema wacha nipige magoti, wacha niombe, wacha nimwambie Mungu, nakwambia utapenya. Hata kama wanakupinga, siku moja tu utapenya na wataweza kuja kukupigia magoti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa na moyo wa kufanya kazi, wakawa wanajituma, wakawa wanasema ni kweli kuna hili na lile, ni kweli kuna haya na haya, ni kweli mambo vile yanavyoendelea ni kana kwamba hayaendi, lakini bado Bwana ututie nguvu na utuwezeshe tuendelee kufanya hii kazi mpaka tuone mwisho wake. Jina la Bwana liinuliwe. Yaani unapofanya kitu chako kifanye na uambie Mungu, nataka nione mwisho wa hii kazi. Hii kazi wewe Mungu uliyeanzisha, nataka nione mwisho. Nataka nione mwisho. Bwana nitie nguvu, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, nimalize huu mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukata tamaa. Unakuta muda mwingi watu wanaogopa ile kuomba, gharama ya kuomba. Tusiogope gharama ya kuomba wapendwa. Maanake ukiogopa gharama ya kuomba, unataka kufail katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiogopa gharama ya kuomba, unataka kufail katika maisha. Manake huku umemtangaza Kristo, huku hutaki gharama ya kuomba, huku shetani naye ako mbioni, anakufuata usiku na mchana, anatafuta mbinu kila wakati, anatafuta mbinu mpya, na wewe uko tu pale pale unasema jamani, mahali nimefikia, hata ninaona kwamba nimeishiwa na nguvu. Kwa nini unaishiwa na nguvu na shetani naye ako mbioni kutafuta nafsi yako, kutafuta ile miradi yako, kutafuta bidii yako, kutafuta vile atakupinga? Pingamizi ni nyingi, na uko pale umetulia. Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Na huyu Bwana ndiye atakayetusaidia siku zote. Manake tuko katika ulimwengu ambao wanadamu wameingiwa na roho ya unyama. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wameingiwa na roho ya unyama. Kwa hivyo wewe Mkristo usipoomba, usipopiga magoti, usipomtafuta Mungu, utabakia pale ukisema haiwezekani. Na uko na Mungu. Nataka nikwambie, ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Ukiwa na Mungu mambo yote yanawezekana. Haijalishi ni ligumu kiasi gani. Mungu ako pale kutuwezesha na kututia nguvu. Mungu ako pale kutupatia breakthrough. Hata kama maadui wametuzingira, Mungu ako pale tukaweze kumuomba, tukaweze kumuita, tukaweze kumlilia ili akafanye njia. Na tunapomlilia ni ya kwamba yeye ako pale kufanya njia, yeye ako pale kuleta suluhisho, yeye ako pale kuleta jawabu, yeye ako pale kuweza kutuinua ili shetani akaweze kuaibika. Na wewe uko pale unasema hapana, mahali nimefikia naona maadui ni wengi. Hata wawe wengi, wewe simama na neno la Mungu. Na unaposimama na neno la Mungu atakutetea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Daudi alimuua Goliati, kwani Daudi si ni Mungu alimsaidia? Si ni nguvu za Mungu? Angekuwa ni akili zake hangeweza. Huyu Huyo Goliati wako ni nani? Kwa nini unamwogopa huyo Goliati? Kama mzigana sejufunya ngombe nako gora hapana. Anavyotoa makucha unasema hapa labda sitaweza. Acha nikwambie, wakati uko na Mungu uko na kila kitu. Wakati uko na Mungu uko na mambo yote ambayo Mungu anaweza kukufanyia wakati umemuita, wakati umemwelezea, wakati umehojiana na yeye, ako pale kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaogopa mpendo? Mbona unafikia mahali na unaanza kusema labda haitawezekana? Itawezekana, manake Mungu wetu ni mweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.